Mwanazbido ni straight, nimefanikiwa kukutana na Mr. Pimbi. It's been a long time by the way. Nimelazimika kumtafuta ili tuyafahamu maisha yake yote. Wengine utakuta kwa social media platforms wanakuambia utajiri wa Mr. Pimbi, wengine wanakuambia maisha halisi ya Mr. Pimbi, lakini all in all, nahitaji tupige story na Mr. Pimbi. Tumesikia vingi, tumeona mengi, lakini pia tumeona baadhi ya kazi ambazo amekuwa akizifanya, na this time around kwa sababu niko naye, hebu acha tuzungumze naye, my brother from another mother, Mr. Pimbi.
Ni aje?
Mambo vipi?
Gudi gudi mwamba.
Uko poa? Mishe zinaenda?
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Napenda usimplicity wako, uko simple, hunaga complication, tunapiga story kama tunajuana, wakati mimi nimeanza kujua wakati tunaigiza.
Kawaida hiyo wasanii tuna tabia ya kujicomplicate. Sasa ukijicomplicate kuna vitu vingi sana vitakupita kwenye jamii. Yeah.
Tunajipa maisha fulani hivi ambayo ni makubwa mpaka watu tunaogopa.
Like kama ningekuwa niko hapa, mi sina story na wewe, nachezea simu yangu mpaka interview inapofika.
Bwana, by the way, hongera kwanza sababu umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao nadhani kuna watu wengine wanakuangalia kama mtu wa inspiration kwao kutokana na kazi ambazo unazifanya. This time around najua kutakuwa na maproject mengi mengi, ndugu yangu. Kwa hii time ambayo unayo, kuna vijana unawashikashika ama ndo unatafutaga peke yako kama baadhi ya wale watu wengine?
Hamna, vijana wako wengi sana. Wengi sana nawashika na wengi sana nimewashika na nimewapeleka sehemu wanapata ujira. Makameramani wengi sana wamepita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo kuna wengine nimewashika mikono, nimewapeleka sehemu wanafanya kazi. Wengine bado wanafanya nao kazi. Ya, kwa hiyo tunashikana pale ambapo panawezekana.
Kuna mtu ambaye anamfahamu Mr. Pimbi kwa kumwangalia kwenye kideo, kwenye video, interviews, lakini sana sana kwenye kazi zile ambazo anazifanya, uchekeshaji fulani hivi, amemwelewa kwa upande huo tu, lakini amfahamu uhalisia wa Mr. Pimbi ni upi. Mr. Pimbi ni yupi kwenye engo ya uigizaji na maisha halisi?
Mimi niko tofauti na comedians wengi sana. Macomedian wengi sana ukiwakuta mtaani ni watu ambao pia yani uhalisia wao ni wa kuchekesha. Anavyoishi na familia yake, anavyoishi na ni wa kuchekesha. But mimi niko tofauti. Mimi ni mtu ambaye nikiwa nje ya kamera ni mtu ambaye naishi maisha ya kawaida, maisha ya kutokuchekesha, maisha ya ambayo yana hayaakisi kitu chochote na uchekeshaji wangu ninachokifanya.
Isipokuwa nywele tu.
Nywele hizi nywele brand, hii nywele brand mzee baba.
Okay, sawa.
Yeah, nywele ni brand. Yeah. So kidogo hapo nahisi niko tofauti na comedian wengi sana. Nimeona na nimekutana na comedian almost 99%. Nimeona wengi wanaishi katika maisha hayo, na ni kwa sababu wengi uchekeshaji upo kwenye damu yao, yani wamezaliwa nao. Yani nikisema wamezaliwa nao, yani wao wenyewe automatically ni wachekeshaji
Kuna wengine ukiwaangalia tu unacheka.
kabisa, bila hata kuwepo kwenye TV wala nini. Hata maisha yao ya mtaani, nyumbani, nini, tangu wako wadogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa Mr. Pimbi kidogo iko tofauti.
Iko tofauti. Mimi kwanza sikuzaliwa kwa comedian kabisa, I'm telling you. Mimi sikuzaliwa kwa comedian. Mimi nilizaliwa unaona nyimbo hizi za Kongo, mimi nilikuwa nacheza sana.
Eh bwana.
Huyo Super Nyamwela, Sweet Tonga Pepeta, Sefu Macadamia. Hapa wanasubiri.
Mzee baba, tunakupa nafasi.
I'm telling you, hapa wanasubiri. Lakini pia mimi nilizaliwa na kipaji cha kuimba. Baba Levo nilikuwa naye kundi moja. Tunajiita Ketan People. Kipindi hicho tuko Kigoma.
Eh bwana.
Tumeshawahi kuwa kundi hilo na tulikuwa tishio sana mjini Kigoma pale.
Ndio nishakusikia hilo kundi la K-Town. Yeye mwenyewe analitajaje?
Analitaja sasa, tulikuwa tuko wote. So hiyo ndio ilikuwa, hivyo ndio vilikuwa vipaji vyangu. Yeah. Sasa kipaji changu cha uchekeshaji kilikuja mara baada ya baba yangu mimi kuanza kunishawishi kuwa mchekeshaji, na katika uzinduzi wake baba yangu wa filamu yake alimwalika Kingwendu. Mimi nikaenda katika ule uzinduzi kama mtumbuizaji tu, nikaenda kutoa burudani ya kuimba. So Kingwendu asubuhi yake baada ya show akaniambia, bwana wewe nimekuona unaimba lakini wewe bwana mimi nikikuona mimi nakuona kabisa wewe mchekeshaji bwana. Sasa unajua Kingwendu by that time alikuwa ni mkubwa sana, na of course bado ni mkubwa na ataendelea kuwa mkubwa.
Yeah, ni legend.
Sasa by that time ndo anakuja na ile mapepe mapepe. Akaniambia bwana wewe giza.
Utakuwa mkubwa sana, mimi nakwambia huku unapoteza muda. Na kweli huwezi amini, yani kitendo cha kubadilika tu kuanza kuigiza tu haikunichukulia muda. Mjini huyu hapo Dar es Salaam tayari mambo yanaendelea.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba miongoni mwa watu ambao wamegeuka na kuwa foundation ya kile unachokifanya ni Kingwendu. Tunampa hiyo respect.
Ya kwanza baba yangu na mama yangu kwa sababu wamekuwa wakinisupport. Unajua watu wengine wana bahati mbaya kuto kupata support kutoka kwa wazazi wao. Ya, lakini mimi kila nilichokuwa nikikifanya, kuanzia kudance nilipata support, mpaka nilivyokuwa naimba nilipata full support, nilipobadilisha nikaanza kuigiza nikapata full support. Kingwendu naye ndo akaja sasa kunihamisha moja kwa moja. Ya, so nawashukuru sana wazazi wangu, baba na mama yangu. Mungu awalinde, awape afya njema. Namshukuru sana Kingwendu kwa sababu kama sio yeye nisingekuwa mwigizaji, ningeendelea kuwa mwimbaji. Huenda sasa sijatoka, huenda nimeshatoka, you never know, lakini ningekuwa mwimbaji wa Bongo Flava.
Bwana Manazibia, najikuta nacheka behind kwa sababu sionekani, najikuta najaribu kuimagine ameshikilia stage, ni kitu gani ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu kama alishikilia stage mpaka watu wakaona kipaji kingine, inaonekana ni tishio. Baba Levo alikuwa kamati kabisa.
Mkoani Kigoma ulikuwa ukija pale ni Baba Levo na Mea. By that time natumia jina langu la Mea. Ni Baba Levo na Mea.
Akwambia ndo wewe.
Of course mimi by that time nishawahi kuingia mkataba na benki ya CRDB kuitangaza benki nikiwa niko Kigoma.
Hey bwana.
Mkataba kuitangaza benki, na sio benki ya CRDB tu. Nilifanya tangazo la hawa, kuna kinywaji kile cha Ebo Ebo cha zamani kile kilikuwa Ebo Ebo, chupa zile kubwa kubwa, nimefanya nao biashara nikiwa bado maarufu, nikiwa bado niko mkoani. Kwa hiyo niliona mwanga bado mapema, na mimi nilikuwa brand tangu mapema, hata kabla sijaanza kuwa brand na kujibrand, mimi nilianza kuwa brand automatically tu, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa napendwa na watu sana, niigize nisiigize, maisha tu halisi ya kuishi na watu. Ni mtu ambaye napendwa sana na watu na kubalika sana na watu, because sijisifie, I'm very humble. Yeah, so vitu hivi vinanifanya nikutane na watu tofauti tofauti.
Bwana, by the way, najaribu kuimagine unavyoniambia kwamba since day one tayari ulikuwa umeshaanza kupata hiyo mikataba na by the time ulikuwa unaimba, mzee baba, tunafikiria fikiria tiriti siku moja tuanze tena kurudi huku tupige zote mbili.
Yeah, mpango huo wa kuimba ninao, ila wanasema mshika mawili moja umponyoka. Bado nina deni kubwa sana la kuisogeza brand ya Mr. Pimbi kupitia uigizaji. Deni bado ni kubwa sana. I wish kufika level za Mzee Majuto, sijafika level za Mzee Majuto. I wish kufika level za Joti, sijafika level za Joti. So nina deni kubwa sana, na hapo sitazamii kwa Majuto na Joti kama ndo engo yangu ya mwisho. No, lakini kama Mtanzania lazima uangalie wale wenzako unaofanya nao walioko juu ni kina nani. Kwanza ufike pale walipofika wao, then uanze kupiga mahesabu ya kuvuka mpaka ambapo ukubwa zaidi. So nina deni kubwa sana la kuisogeza Mr. Pimbi kufikisha pale alipokuwa Joti na kufika pale alipokuwa marehemu hayati King Majuto, marehemu Mzee Smolo. Natamani kufika katika zile level, sijafika. Na Mungu yupo na mashabiki zangu hawanitupi. I hope nitafika. Na sasa nikishafika pale ndo na mimi fujo zangu za international kama bwana kaka Diamond Platnumz anavyozifanya na mimi zitaanzia pale rasmi. Na hapo sasa ndo naweza nikasema sasa naanza kuimba mziki sasa rasmi.
Bwana Mwanazbiro, ni mambo ni mazito kutoka kwa Mr. Pimbi. By the way, nimejaribu kusikiliza anachokiongea, nadhani pia unasikiliza, wote tunasikiliza kwa pamoja. Umenitajia watu ambao of course Mwenyezi Mungu awarehemu kwa walipo, wengine wameshatangulia, lakini umenitajia watu ambao mtu alikuwa akiwasikia basi anawatengenezea picha yote kuanzia muonekano, uigizaji, lakini pia na lifestyle zao ambazo walikuwa nazo mitaani kwa Tanzania. Inaaminika kwamba Afrika miongoni mwa nchi ambazo zinaigiza sana ni Nigeria, na nchini Nigeria pia kuna baadhi ya waigizaji maarufu ambao nikiwapiga picha chap namwona Mr. Pimbi. Kuna watu ambao wana sample hiyo kule ambao huu unaangalia pia.
Wapo huwa nawaangalia wale, of course ni yake na ukwa.
Hata before wakati naingia kwenye game, jina nilikuwa nilipachikwa ni akina Ukwa.
Ulipachikwa na mashabiki.
Nilipachikwa na mashabiki akina Ukwa. So baadaye ndo nikaona mimi hii haitakuwa nzuri kwangu kwa sababu unaitwa majina ya watu. So ni brand ya watu ile, alafu sio nzuri. Kwa nini mimi nisianzishe brand yangu? Kwa hiyo nikaanzisha brand ya Mr. Pimbi. So tunaendelea kupambana. Washikaji nawaona na wanafanya vizuri na ni moja ya watu ambao wanani inspire mimi kupambana. Wale washikaji wamefanikiwa sana sana. So kufanikiwa tu kwenye kukuza brand zao, lakini wamefanikiwa sana kiuchumi kwa kupitia sanaa yetu hii ambayo watu wanaidharau. So ni watu ambao wanani inspire sana kwa sababu let me tell you kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui. Wasanii waigizaji wafupi walikuwa wanadharaulika sana. Mimi Mr. Pimbi ndo nimekuja kuchange taswira ya wasanii waigizaji nchini Tanzania kutokudharaulika. Wasanii wengi wafupi waigizaji walikuwa wanapewa kuwa waganga wa kienyeji. Nakwambia, I'm telling you, walikuwa wanapewa, akipewa sina anaambiwa wewe kuwa kibwengo, kibwengo, wewe kuwa kibwengo. Unaona kibwengo tu kimepita kwenye movie basi. Mwingine anapewa kuwa mchawi. Ndio wasanii wengi wafupi walikuwa wako kwenye system hiyo. Anzia kwa kina Mlopelo. Kwa kina marehemu Mlopelo mpaka wenzake. Angalia Mlopelo pale Kaole. Alikuwa anapewa mganga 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 mganga. Umeelewa? Sasa ile situation Mr. Pimbi ndo nimekuja kuichange kwamba no, mtu mfupi sio kuwa mganga wala kibwengo. Mtu mfupi sio kuwa mganga wala kuwa kibwengo. Hapana. Mtu mfupi anaweza kacheza kama bosi na anaweza kacheza mtu mwenye familia yake vizuri na watoto na familia na maisha yakaendelea. Na anaweza kacheza kama mtoto pia, anaweza kacheza kama kijana, anaweza kacheza kama mzee. Kwa ile taswira mimi ndo nimeanza kuichange. So from there mimi nilivyoanza kuichange ndo macomedian wenzangu ama waigizaji wenzangu wafupi wakaanza kupata thamani. So I'm proud of it. I'm proud kuichange taswira nzima ya wasanii waigizaji wafupi nchini Tanzania. Tulikuwa tunadharaulika sana.
Bwana, kwanza hongera na confidently nikwambie tu hongera zaidi kwa sababu by the way nimejaribu kuwa na reflect unachokiongea ukaniona nacheka sana. Nimeanza kuangalia akina Ukwa, nikajaribu kuangalia pia na baadhi ya wasanii kutokea Tanzania, watu ambao wanapewaga hizo engo of course ni wale ambao wakitokea mtu anashtuka afa anakimbia, na of course character hizo zilikuwa zinaenda kwa watu wafupi sana. Bwana, hongera.
Thank you very much.
This time around najua wewe ni miongoni mwa watu ambao tayari una mipango mingi sana, unatamani kufanya mambo makubwa kwa ukubwa ambao aidha hata wazidi akina Aki na Ukwa. Tumeona wamekuwa na utajiri fulani hivi mkubwa. Sanaa this time around unaiangalia kwa engo gani ya kukunufaisha maisha?
Sanaa ni kitu ambacho kina ncha kali sana. Moja ya vitu ambavyo ncha yake ni kali ni sanaa. Sanaa ina ncha kali sana kuliko kitu chochote kile. Mwangalie mtu kama Diamond Platnumz, mwangalie mtu kama Harmonize. Tunazungumzia zile brand kubwa. Ni watu ambao serikali inawatumia pia katika kuhakikisha wanapita kwenye uchaguzi.
Inawaangalia.
Inawaangalia. Ni watu ambao wanasaidia kushawishi kwenye uchaguzi. Angalia kipindi kile kina Juma Nature, TMK wanaume. Ni watu ambao walisaidia sana kwenye kampeni za uchaguzi, baadhi ya viongozi kupita na kupata nguvu kubwa sana.
Wakawa na influence kwenye watu ambao wanahitaji wapigie kura.
Yeah, so moja ya vitu ambavyo ncha yake ni kali sana ama vitu ambavyo vina influence kubwa sana, moja hapo ni sanaa. Sanaa, michezo ni vitu ambavyo vina ushawishi mkubwa sana. Juzi jana nilikuwa naangalia video fupi tu ya Samuel Eto'o Fils, mchezaji ule wa Kameruni. Alikuwa anagombea urais wa
Shirikisho la mpira.
shirikisho la mpira. Angalia namna alivyopokelewa, gari lake linasukumwa, umati nyuma wa watu umejaa. Mpeleke mtu wa kawaida, nani atapata umati ule?
Sanaa hiyo.
Ile ni sanaa au unaweza kusema michezo. So kitu sanaa, michezo ni vitu ambavyo vina nguvu sana sana sana. Mwangalie George Weah, mkubwa sana, amegombea urais na amefanikiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapaswa kuheshimika. Kwetu Tanzania ndo kidogo jamii inaanza kuamka na kufufuka.
Na anayetusaidia ni Bwana Simba Diamond Platnumz. Amesaidia sana kuiheshimisha sanaa, kuifanya sanaa iheshimike, kuifanya sanaa hata serikali pia kuitazama kwa jicho la pili. Kwa hiyo much respect kwake Diamond Platnumz. Simaanishi Mr. Sugu, Afande Sele hawana mchango, wana mchango wao mkubwa sana, lakini Diamond Platnumz mchango wake umekuwa ni mkubwa zaidi.
Bwana, Diamond Platnumz mchango wake umekuwa ni mkubwa zaidi. Anaongea kwa hisia mpaka unamuona bisa like, bwana, watu wana uchungu. Bro, una uchungu na maisha.
Hamna, amekuwa na mchango mkubwa sana. Hao wote wanaovimba unaona wakina Harmonize, wakina nani, kama sio Diamond Platnumz kuwaonyesha kwamba yes we can do. Angetokea najua mtu mwingine, lakini ingetuchukua muda sana. So tunapaswa kumheshimu. For the first time ndo mtu ambaye ameonyesha tunaweza tukafanya video kwa ubora, tukaenda nje tukatafuta video tukafanya kwa ubora. You understand? Watu wakasema sisi hatuendi Nigeria kushoot video, hatuendi South Africa kushoot video, wakang'ang'ania hapa hapa, akawaambia kaeni, wakakaa. Mwisho wa siku wamekaa mpaka leo.
Na wanashuti video ambazo pia zinaonekana kwa ukubwa.
Kwa hiyo baadaye ameshakuwa mkubwa, yeye ndo ameonyesha kwamba tunaweza tukaleta vifaa hapa hapa Tanzania tukafanya kazi. Sio tufanye kazi eti tulete kiburi. Unajua wasanii walikuwa na kiburi wa Bongo Flava kwamba sisi tunafanya hapa hapa, hamna shida, hatuwezi kugeza Nigeria. No. Unapokuja kwenye swala la ubora, lazima uappreciate ubora. Hatuna ubora zaidi ya Nigeria, zaidi ya South Africa. Tuna upataji wa ubora, lazima twende kwao tukafanye. Tukifanya tunajifunza. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,